Waendelee kuweka usalama na ulinzi pale mtu yoyote atakapokuja kuwashawishi au kuwakodi kwa namna yote, waweze kutoa taarifa kwenye vyombo vinavyohusika. Kwa sababu gani? Tumeona sisi wa Tanzania hatuna nchi nyingine, nchi yetu ni sisi hii Tanzania. Tukiamua kuivuruga nchi yetu hii, kaka, kama unavyoona kwamba tukienda kuishi Kongo tunaishi kama wakimbizi, tukienda kuishi Rwanda tunaishi kama wakimbizi. Kwa hiyo tumeamua kuwaomba sasa maafisa wa usafirishaji waendelee kuilinda Tanzania yetu, waendelee kuilinda Geita yetu, waendelee kulinda mkoa wetu wa Geita, kwani tuna viongozi ambao wa serikali wameendelea kutupa ushirikiano. Tunaomba na sisi tuwape ushirikiano pale mtu atakapokuja kutukodi au kutushawishi kwa namna yoyote, tusimame kama polisi jamii tuweze kuwadhibiti watu wale mara moja, na badala yake tuendelee sisi kufanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo ninamuomba kiongozi kuanzia ngazi ya egesho, mwanachama moja moja, viongozi wa ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa na ya kata, wote waweze kutoa ushirikiano kwa vyombo husika pale tunapofanyia kazi, tuhakikishe kwamba eneo letu linabaki salama.
Sisi kama uongozi wa bodaboda mkoa wa Geita tumeelekeza kama nilivyokwisha kusema, wilaya zote na kata zote, kila mwanachama lazima awe na kitambulisho, kwa sababu swala hili linalenga hela kiasi. Kwa hiyo tumewapa muda takribani mwezi huu wa 12, ifikapo tarehe 30, kila mwanachama wa umoja waendesha pikipiki mkoa wa Geita maarufu Umabogi lazima awe na kitambulisho kitakachomtambulisha kwamba yeye anatoka kata gani, egesho lipi, wilaya ipi na mkoa upi. Kwa kufanya hivyo sasa, ifikapo tarehe 30 mwezi huu wa 12, zoezi hili litafungwa na mtu ambaye hatakuwa na kitambulisho, umoja kama umoja, kuanzia ngazi pale anapofanyia kazi, hautamtambua kuwa kwamba ni mwanachama au ni mwendesha pikipiki. Wanachama watakaotambuliwa ni wale ambao watakaokuwa na kitambulisho kwenye maegesho yao, ili pale sasa atakapochukua abiria kupeleka sehemu nyingine, pindi tu wale wanaegesho wakaamua kwamba kumhoji, aonyeshe kitambulisho sehemu anakotoka, ili sasa tuwe salama na tuwe waaminifu katika kazi yetu.